Katika jitihada za kufikia maendeleo ya pamoja kwa nchi wanachama wa SADC, mawaziri wenye dhamana katika sekta ya TEHAMA, habari, uchukuzi na hali ya hewa wanakutana jijini Dar es Salaam. Bado kasi ya teknolojia kufikia maendeleo ya pamoja ni mwendo wa kobe. Rai inatolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa mawaziri wanaoshiriki mkutano huu, majadiliano yao kujikita kutafuta mbinu za haraka za maendeleo katika maeneo ya uchukuzi, kujilinda na majanga mabadiliko ya tabia nchi, kutatua vikwazo vya biashara na kupambana na uhalifu wa kimtandao.
Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya idadi ya watu duniani wapo mitandaoni, sawa na watu bilioni 3.9. Kwa msingi huo, tunahitaji mifumo thabiti ya kupambana na uhalifu wa kimtandao. Hofu ya matishio ya kimtandao yanayoendelea yanahitaji ushirikiano wa haraka baina ya nchi wanachama ili kupambana na masuala ya usalama wa mitandaoni. Katika kipimo cha kimataifa cha hadhi cha ITU cha usalama wa mitandao cha mwaka 2018 katika Afrika inaonyesha kuwa nchi 4 kati ya 10 bora Afrika zinatoka ukanda wa SADC.
Watendaji wa sekta za umma na binafsi nao wanaelezea walivyojipanga kusukuma gurudumu hili.
Kwa tulijenga reli ambayo itakuwa na mihimili ya kuweza kubeba mizigo mizito. Kwa maana kwa tunategemea madini ya kutoka Kongo ya kopa. Tunapokuwa tunafikiria mambo yetu kufanya hapa, tunafikiria nchi majirani zetu ambao wanatutegemea.
Hatutaweza kunufaika na teknolojia yenyewe hata kama tunayo, hatutanufaika lolote endapo siku zote sisi tutakuwa tunahemuka tu, tunatumia kwa chanya, tunatumia kwa taarifa za kuzusha, za kutaka kufarakanisha watu, za kusema uongo, za kupindisha ukweli, za kuchochea vurugu katika jamii. Naamini haitatusaidia sana.
Mteja wetu anaweza akawa ni mtu mwenye kiwanda, kiwanda kidogo, cha kati na kikubwa, ili sasa aweze kuweka alama maksusi za utambuzi kwenye bidhaa zake. Na kwa kufanya hivyo basi bidhaa zake zitakapoingia katika soko, iwe soko la ndani au soko la nje, basi atakuwa ameziba ile mianya ya watu ambao wangeweza pia wakaingiza bidhaa nyingi tu katika soko kwa kutumia brand yake bila yeye kujua.
Bado changamoto ipo katika swala zima la kufikiwa internet, hususan katika maeneo ya vijijini. Asilimia 80 ya wananchi wanaoishi vijijini wanatarajiwa kufikiwa na internet ifikapo mwaka 2025. Nikiripoti kutoka ukumbi wa Julius Nyerere, Mbozi Katala, TBC.